Mwaka huu tumepata bahati kwamba badala ya msimu kwisha alafu tukae kinyonge, kuna mashindano makubwa ya Euro 2024 finals ambazo zinafanyika kule Ujerumani. Mashindano haya yanaenda kuanza siku ya tarehe 14 na yatakuwa kwa mwezi mmoja mpaka tarehe 14 Julai. Kwa kuna mechi zaidi ya 51 tutapata bahati ya kuziona tena. Kwa hiyo hatukai kinyonge tena kwamba Premier League imekwisha halafu hakuna mpira. Sasa sisi kama DStv, pamoja na ukubwa wote huu, tukizingatia kwamba wateja wetu wamekuwa na sisi kipindi cha Premier League chote, tunakwenda sasa kwenye Euros. Basi mashindano haya yatakujia ndani ya DStv mechi zote 51. Kwa ndio sababu nimezitaja hizi channel zote, maana yake ni kwamba hakuna hata mechi moja utaikosa. Pale mechi zitakapokuwa zinaonyeshwa kwa pamoja, basi utaweza kuona mechi zote kwa pamoja.
Shukuru sana ndugu zangu na waandishi wa habari na DStv. Wamefanya kazi kubwa sana na kazi nzuri tunaiona, na sasa hivi jinsi gani fursa kubwa wanazozipata wachezaji wa sasa hivi. Kwa hiyo mimi nawashukuru na nawaomba waendelee kututhamini kama wanavyotuthamini. Kwa hiyo mimi nasema sina maneno mengi sana, tujipange. Euro 2024 bonge la dili.
Na kwa leo, kwa sababu Bwana Baraka ameshazungumza mengi tu hapo ya wakati wetu, kama alivyosema mwanzo kwamba tumecheza mpira na sisi tunaona tumecheza kawaida, lakini yeye na wengine wanaona kwamba tumecheza kiwango kikubwa sana. Lakini ni kweli tulicheza kwa mazingira magumu kidogo, kwa sababu wakati ule tulikuwa hatuna sehemu yoyote ya kusema kwamba tunaweza tukaangalia mtu fulani anacheza hivi au anacheza vile. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana ujio wa DStv.
Narudia tena Euro 2024. Asanteni sana. Sasa mimi bwana naitwa Sekilojo Chambua, nimecheza Yanga miaka 10. Sasa wakati Baraka unaongelea habari ya Euro, nimefurahi tu ulivyosema kwamba Euro ndiyo mashindano ya pili duniani yanayoangaliwa na ni kitu cha kweli kabisa. Na ukasema bingwa mtetezi ni Italy, alafu ukaitaja England kwamba ni timu pendwa lakini haijachukua. Sasa na mimi pia ni England. Si kwa sababu inacheza vizuri sana, mimi napenda timu inayocheza vizuri, lakini nimetokea tu kuipenda England.